Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi mpaka mwisho, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo, na nafasi pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter, Azam TV TZ, lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo kule Instagram, Azam TV Sports. Huko tunayo mengi kwenye michezo na burudani, ambapo pia unaweza kutuandikia, tutakuja kusoma hapa kile ambacho umetuandikia kutokana na swali ambalo tumeuliza. Tuanze kutazama yale ambayo tunayo hii leo. Azam FC imesema kuwa ilidhamiria kupata ushindi katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC ambao waliupiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana na uliomalizika kwa sare ya magoli 2-2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Akizungumza Dar es Salaam hii leo, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kwa upande wa Azam FC Thabit Zakaria amesema walikuwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi kwenye mchezo wa hii leo, huku akichagiza kwa kusema kuwa jana wameondoka na asilimia 30 ya kile walichokiandaa.
Tulikuwa tuna matumaini kwamba wakati wote chochote kinaweza kutokea hadi mpira utakapokuwa umeisha, kwa sababu imetokea sisi nyakati nyingi, na kwa maana kwamba sisi tumesharuhusu magoli katika nyakati hizo na sisi tumeshapata magoli katika nyakati hizo, na tumeona hata kwenye mechi zingine nyingi sana. Kwa hiyo kwenye mpira, as long as firimbi ya mwisho haijapigwa, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Ni swala la kuwa na imani, na wachezaji wanajua hicho kwamba tuendelee kufanya maajabu, chochote kinaweza kutokea, na kama unavyoona ilivyokuwa out of nowhere tukapata goli la kusawazisha. Mpango wa mechi ulikuwa sio wao peke yao, na hata kuna wengine ambao hawakuvaa kabisa jezi, lakini walikuwa sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo wote kwa pamoja wamehusika. Lakini kwenye kutafsiri mbinu za kwenye mazoezi inabidi wale wanaokuwa uwanjani ndio wazitafsiri, na hao nao wataja ni miongoni mwa wale ambao walikuwa uwanjani. Imekuwa jambo zuri na wapongeza sana. Wanaweza wakatajwa hao kama Faisal kwa mfano, alihusika na magoli yote mawili. Kwa goli la kwanza ilikuwa ni kwenye pre-assist, kwenye goli la pili ni assist moja ya bilioni 1. Lakini sio yeye peke yake, na wengine wote. Selele alifunga goli superb, lakini mimi nawapongeza wote, wachezaji wote walifanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hatui wanyonge baada ya mchezo.
Wakati huo huo, Thabit Zakaria amesema kuwa wachezaji wa kikosi hicho wameanza kurejea kambini leo kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Namungo ambao utapigwa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Mchezo wetu ujao ni tarehe 27, Ijumaa kesho kutwa. Leo tunaongea ni Jumatano tarehe 25. Hakuna muda wa kupoteza tena. Kwa timu inaingia kambini moja kwa moja leo. Baada ya mchezo wa jana kila mchezaji alikwenda nyumbani kwake, lakini leo kutakuwa na session ya mazoezi jioni. Watakapokuja ndio kambini moja kwa moja hadi siku ya mchezo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Azam FC.
Kwanza niwapongeze kwa kutokata tamaa jana. Wamepitia kipindi kigumu sana, maneno yamekuwa mengi sana yakiongewa kuhusu timu yao, lakini wao walibaki na timu yao na kuishangilia muda wote, hata wakati ambao dakika zinakwenda kuisha na tuko nyuma, lakini hawakukata tamaa. Na ile ilitengeneza morali kwa wachezaji, tukapata kusawazisha ile, tumesawazisha wote. Yani lile goli limefungwa na wote, kuanzia wachezaji mashabiki wetu mpaka na wachezaji wetu waliokuwa uwanjani. Kwa hiyo ile spirit tuihamishie kwenye mchezo unaokuja. Tuna mchezo tarehe 27 na Namungo hapa Azam Complex. Tuje tushirikiane pamoja tuweze kupata ushindi, ndio jambo jema, kwa sababu msimu uliopita kwenye mechi ya ligi ambayo tulicheza hapa walitufunga. Kwa hiyo wana deni la kulipa. Zile pointi zetu tatu walizochukua msimu uliopita wanabidi wazilipe tatu tatu kwa miaka mingi ijayo.
Ni Thabit Zakaria, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Tusalie hapo na sasa tugeukie upande wa masoko wa kikosi hicho cha Azam FC, ambapo kupitia meneja wa masoko wa kikosi hicho Tunga Ali amewapongeza wachezaji wa Azam FC kwa kiwango bora walichokionyesha hapo jana kwenye mchezo ulioisha kwa sare ya 2-2 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiwakumbuka mashabiki ambao walijitokeza katika uwanja huo hapo jana wakiwa wamevalia uzi ama jezi za Azam FC na kusema kuwa ni vyema wakaendelea kuzivaa zaidi kwa sababu imekuwa ni miongoni mwa hamasa kubwa ambao wanaitoa kupitia kikosi hicho.
Ukiona jezi inakuwa bora ni kutokana na wachezaji wetu nao kuwa bora. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza, lakini pia niwapongeze wachezaji wa 12 ambao fans wa klabu ya Azam FC, kwanza kwa kuweza kuvaa brand ya klabu ya Azam FC na kwenda uwanjani. Ukimwona shabiki anavaa jezi ya klabu ya Azam FC tena kwa wingi wakienda uwanjani, hii inamaanisha timu yao iko bora na ndio maana tulikuwa tunajiamini. Lakini kubwa zaidi nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC waliokuwepo kote Tanzania kwamba Chamazi Complex nyumbani tunacheza tena dhidi ya Namungo. Kwa nitumie fursa hii, watu wakija kwenye uwanja wa Chamazi Complex wao wamevaa vitu vya klabu ya Azam FC. Lakini kubwa zaidi pia sisi kama klabu ya Azam FC tuna maduka yetu. Duka liko Livingstone na Agrey na duka lingine liko pale pale Chamazi Complex. Basi niwaambie tu mechi inayokuja, mechi hii tulipeana kwamba watu wavae jezi nyeupe, lakini niwaambie tu hiyo jezi ya Namungo basi watu waje wamevaa jezi nyeusi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunazitangaza vema kabisa brand zetu, na mechi inayofuata itakuwa jezi ya blue.
Ni Tunga Ali, meneja wa masoko Azam FC. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Dua Said amewaomba benchi la ufundi na wachezaji kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba kurejea na kutazama mchezo hapo jana dhidi ya Azam FC ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2 na kushauri kuwa ni vyema wakapitia mapungufu waliyoyaona kwenye mchezo huo kuelekea Kariakoo Derby tarehe 8.
Nikisemea labda kwa upande wa Simba wameona, au kocha anaweza akachukua clip ya game ambayo labda imechezwa jana na Azam, wakaekewa wachezaji wakaangalia wapi pana mapungufu, kwa sababu kwa si ambayo tulikuwa tukitizama tumeona kuna maeneo fulani yalikuwa kama vile hayako sawa sawa. Kwa maana hiyo, hilo ni moja ya kazi ambayo ya kufuata katika tarehe 8 ili kurekebisha na kuweza kupata ushindi. Kwa maana hiyo wayafanyie kazi yale makosa ambayo yameonekana, kwa sababu ukichukulia game ya Azam haina tofauti sana na game ya Yanga, kwa sababu Azam wana watu na wamesajili na watu wa ushindani. Kwa maana hiyo Yanga na wenyewe wana watu na wamesajili na watu wa ushindani. Kwa maana hiyo haina tofauti sana mechi ya Simba na Yanga. Inalobaki kuwa Simba na Yanga ni majina tu ya dabi kubwa, lakini hata hii mechi iliyotoka kuchezwa jana ni mechi ambayo yani ukikaa unataka kutizama soka utaona nini imefanyika katika uwanja. Kwa maana hiyo kuna mapungufu ambayo mimi nayaona kwa upande wa nyuma Simba kidogo wajaribu kujitahidi kuyapunguza. Pasi wanapiga nyingi sana nyuma. Mimi naweza kusema wana risk, na ukitizama magoli mengi ya Simba utakuta ni wao wenyewe, mtu labda kukosea pasi kanaswa, watu wakaenda kuscore, umeona? Kwa maana hiyo wapunguze zile pasi nyuma na kujiamini kupita kiasi. Ukitizama sehemu za pembeni mimi na kwa sina wasiwasi sana, kwa sababu wao huwa wana move kwenda kusaidia mashambulizi kwa upande wa Shabalala, kwa upande wa Kapombe, lakini pale katikati kuna kuwa na pasi nyingi, afu pasi zenyewe zinakuwa ni square, so penetration pass ambayo inaufanya mpira uende mbele.
Dua Said, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Tusalie hapo kwenye kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ni Dar es Salaam ambapo mashabiki wa kikosi hicho kutoka mji huu wamesema kuwa wana matumaini makubwa bado ya ubingwa wa Ligi Kuu NBC kwa msimu huu wa mwaka 24-25 licha ya sare ya magoli 2-2 walioipata jana dhidi ya Azam FC.
Wazee wa ubaya ubwela. Hivyo sisi kwa hatufi moyo kwa matokeo ya jana kabisa. Yaani tupo vizuri, tunaamini na ubingwa tunachukua kwa sababu performance ya timu yetu tumeiona na matokeo tuliyopata tumelizika nayo kwa moja kwa moja kabisa.
Tarehe 8 mtani mtamweza?
Tarehe 8 kwa timu yake jinsi tunavyoiona hawezi kutuambia lolote kwa vyovyote, lazima atupe tunachomdai. Tunaamini timu yetu na tunamwamini mwalimu wetu.
Wazee wa ubaya ubwela. Kwa matokeo ya jana tumeridhika nayo. Kocha ametendea haki timu yetu na tumefanya vizuri. Tusife moyo kwa sababu kwa sasa hivi naona kama marefa hawako upande wetu. Kwa sababu jana tumeona kabisa penalti ya wazi, mtu anashika mkono, refa kaondoka nayo. Ila wenyewe washatangaza wakasema ubaya ubwela watacheza mechi zetu, basi na sisi sasa hivi tunajipanga. Hiyo tarehe 8 hiyo. Hiyo tarehe 8 hiyo. Mwana Yanga yoyote mena laki. Tarehe 8 hatoki, tunarudisha kisasi chetu. Hiyo anakufa mtu goli 3.
Kwa sisi Simba tuko vizuri. Kwa kuhusu matokeo ya jana ya Azam kupata sare, sio mbaya, wamejipambanua kwa ajili wao wanagombania nafasi ya tatu na ya nne na wenzao, kwa kupata sare kwao ni ushindi. Kwa sisi kwa mechi ya tarehe 8 kivyovyote sisi ndo mechi yetu ya kuonyesha kwa sisi na wao sisi tuko vizuri. Kwa sisi tuna wachezaji vijana, wale wana wazee. Kwa hiyo juma hiyo tarehe 8 itakuwa siku ya Jumamosi. Yanga lazima tumfunge, si chini ya goli 2.
Kila mmoja amepambana kwa nafasi yake kuona ni kwa namna gani anaokota alama tatu, na jana ilikuwa ni zamu ya Azam FC pamoja na Simba ambao waligawana alama 1-1, Wanasubiri mechi zinazofuata. Tuangalie sasa mechi ambazo zinafuata, tuone kila mmoja safari yake iko vipi, na muda huu unaungana na Ramadhan Mbwaduke niweze kuzungumza naye mawili matatu. Ramadhan, karibu sana.
Asante sana.
Basi na shaka uko vizuri.
Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, tuanze kuwatazama Azam FC. Jana wamemsimamisha mnyama Simba kwenye kuchukua alama tatu, lakini wakaokota alama moja.
Yeah. Yeah.
Michezo yao miwili inayofuata ni dhidi ya Namungo na Tanzania Prisons. Hizi zitakuwa mechi ambazo pengine ufundi ama pengine nje ama ndani ya uwanja utarajia kitu cha aina gani baada ya mechi ngumu pengine ambayo wamecheza jana Azam FC?
Hii nayo ni mechi nyingine ngumu anakumbana nayo. Tunakumbuka mzunguko wa kwanza kwa mfano, Azam waliwafunga Namungo 1-0. Bao alifunga Mwaikenda. Lakini Namungo ambayo hivi karibuni pia imeboresha kikosi chake. Kuna baadhi ya nyota wapya kwenye dirisha dogo wamesajili, wakiwemo kina Saleh Karabaka, wameongeza kitu ndani ya timu. Mechi iliyopita walitoka sare, yani Namungo katika mechi yao nyingine. Sasa katika mechi hii manake kutakuwa na kazi kubwa kwa sababu Namungo nafasi waliopo sio nzuri sana. Wana pointi 22, hawapo katika playoff. Lakini ni idadi ya pointi sawa na timu iliyokuwa kwenye playoff, kwa sababu kuna Namungo ana pointi 22, Fountain Gate ana pointi 22, yani kuna timu kama tatu pale zote zina pointi 22. Sasa Namungo hawezi kukubali, watataka wafanye kitu. Lakini Azam wanajua namna gani ya kupunguza gap tofauti yao na Simba walioko katika nafasi ya pili ni pamoja na kushinda mechi kama hii. Kumbuka msimu uliopita ligi inakamilika, Azam anashika nafasi ya pili kwenye msimamo, lakini pointi zao zilikuwa sawa na Simba. Sasa safari hii kuna tofauti pale ya pointi baina yao na Simba. Unafanyaje? Lazima uanze kuishughulikia Simba iliyoko mbele yako, halafu ili uweze kuikamata inayoongoza kule juu.
Ndio anze kuokota na hizi za kwa wengine.
Kwa hiyo sio mechi nyepesi.
Tanzania Prisons na wenyewe wamekuwa na demadema bado, ni kama bado hawajajipata pia hapa katikati, watakuwa pia na mchezo dhidi ya Azam.
Yeah. Hii nayo ni mechi nyingine ngumu kwa sababu Tanzania Prisons wao kila mechi ni fainali kutokana na hali walionayo kule chini. Sasa huwezi ukatarajia kitu chepesi, na hasa baada ya ujio wa kocha Josia, baada ya kutua kuna vitu wamebadilika kwenye kushambulia kwao. Kuna mchezaji kama Beno Ngassa amekuwa kwenye kiwango bora, kuna mambo ameyafanya ambayo mechi zao zote ni tough. Kwa hiyo hizi zote mechi mbili Azam hakuna nyepesi.
Mechi za maana sana.
Yes.
Tutazame wekundu wa Msimbazi Simba ambao pia walikuwa wanaminyana jana na Azam FC ambapo mchezo umemalizika kwa sare ya 2-2. Wao watakuwa na mechi pale Arusha dhidi ya Coastal Union, lakini pia baada ya hapo ni tarehe 8.
Hizi nazo ni mwendelezo tu wa kile ushuhuda kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika. Coastal Union hao, unapozungumzia Simba kudondosha point msimu huu katika mechi chache ni pamoja na Coastal Union. Simba wakicheza nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex, mechi ilisha 2-2, tunakumbuka vizuri. Walitangulia Simba, Coastal Union walikuja kusawazisha. Sasa hivi wako na Mwambusi, nao wameimarika na matokeo yao asilimia zaidi ya 70 Coastal Union wanayapata kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo na Simba tunajua walivyokuwa kwenye kiwango bora. Tumeona mechi yao dhidi ya Azam haikuwa
Na Coastal hao walimsimamisha Azam FC ambaye pia jana amemsimamisha Simba.
kabisa, ilikuwa bila bila.
Hey.
Sasa unaona uzito wake. Lakini ukiangalia mechi dhidi ya Yanga, hii ni mechi ya watani wa jadi. Huwa siku zote 50 kwa 50, hata yupi awe kwenye kiwango kipi. Kwa unakuta hapa ni mechi ngumu, lakini ile pale nayo ni mechi ngumu kama tunavyotarajia Simba na Yanga.
Tazama mechi zingine. Hebu tutazame wekundu, tutazame wananchi pia tuone. Wenyewe watakuwa na mechi dhidi ya Pamba Jiji na wanatarajiwa kusafiri na itakuwa ni Februari 28. Wakati huo pia watakuwa na mechi nyingine ya dabi tarehe 8.
Mechi ya mzunguko wa kwanza ni miongoni mwa mechi ambazo Yanga walipata ushindi mnono, mabao 4. Lakini Pamba hii nayo imebadilika. Wana Zabona Mayombya anasumbua kweli upande wa pembeni. Katikati wana striker ametoka Kenya, Shabana. Huyu nazungumzia Matthew Momanyi Tegis. Amekuwa kwenye kiwango bora. Ameshawapatia ushindi katika mechi mojawapo, alishinda 1-0. Mechi ya karibuni kabisa wamecheza na Singida Black Stars imeisha 2-2, mabao yote ametupia yeye.
Na kwenye msimamo ukitazama ni mechi muhimu sana dhidi ya Pamba kabla hawajakwenda kwenye mechi dhidi ya Simba kutokana na umuhimu wa namna ambavyo msimamo umekaa.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kwenye msimamo Yanga anaongoza akiwa na alama 55, lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa Simba, Simba yeye ana alama 4 pungufu, ila kuna tofauti kwenye idadi ya michezo ambayo wamecheza.
Yeah. Ndio, ana kiporo kimoja. Sasa namna pekee ya kwenda kwenye mechi ya dabi, kila mmoja, Yanga atahitaji ashinde dhidi ya Pamba, Simba atahitaji ashinde dhidi ya Coastal Union. Ndivyo ambavyo upate motivation, hamasa ya kuelekea kwenye mechi, kwa sababu vinginevyo hesabu zile za Salamangale za tuki wake zitaanza kuwasumbua wote wawili.
Uweze kubalance vizuri kwenda hiyo mechi.
Hizi mechi zote muhimu. Kwa hiyo unaona Yanga watatamani wafike pointi 58 wakati wanaenda kwenye mechi hii, Simba watatamani wafike pointi 54. Kwa hiyo unakuta hizi mechi zote tulizotoka kuziangalia hapa, Azam Zinazowakabili Simba, zinazowakabili Yanga, zote zina mvuto aina yake, hasa kutokana na msimamo.
Bado zinaendelea kuwa mechi ngumu. Hem, tuangalie mitandaoni tuone huku wadau wametuandikia nini, na kama kuna ambacho ulituandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tuangalie.
Yeah.
Swali lilikuwa linahoji kwa namna ligi kuu NBC inavyokwenda, unadhani ni timu zipi zitashika nafasi nne za juu na kupata uwakilishi wa kimataifa? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Sasa moja kwa moja muda huu tuangazie kwenye ukurasa wetu wa Instagram Azam TV Sports. Huku kuna huyu anajiita Lucky Stone anasema Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars ikumbukwe wana striker wenye games 5 goli 4, akimzungumzia pia Jonathan Sowah. Haya bana, lakini Abdulmalik Malki anasema zilizopo sasa ndizo hizo hizo, hakuna mabadiliko kwa hao hao waliopo juu sasa, hakuna atakayeongezeka hapo sababu ya gap waliloacha wengine. Haya bana, lakini Ibra D Zongo anasema Simba bingwa nafasi ya kwanza pointi 71, Yanga nafasi ya pili pointi 69, Azam FC nafasi ya tatu 57, Singida nafasi ya nne 56, akimaliza hivyo au 55 kwa maoni yake yeye na mtazamo wake yeye.
Yeah.
Tuangalie pia Facebook, huyu anaitwa Opa Socialist anasema toka Handeni Tanga, leo tulikuwa na mama. Shukrani sana. Anasema nafasi zitakuwa hivi: Yanga wa kwanza, Simba wa pili, Azam wa tatu, Singida wa nne. Hawa nafasi hizo ni zao na tutawaona kimataifa, wana vikosi sahihi kwa kimataifa pia tutaona ngao ya jamii bora sana. Haya. Lakini Ibra Ngonyani anasema toka Nyasa, Ruvuma, Tanzania, anasema kwa mtazamo wangu mimi namba 1 atakuwa Simba Sports Club, namba 2 Young Africans, namba 3 Azam FC, Singida nafasi ya 4. Anasema timu zitakazokwenda kushiriki klabu bingwa ni Simba na Yanga, na zitakazokwenda shirikisho Afrika ni Azam pamoja na Tabora United. Sasa amewataja Tabora lakini kwenye top 4 hajawaweka, sio kwa anamaanisha nini. Lakini Neli Neli anasema Young Africans Sports Club watakuwa wa kwanza, wa pili hajui, wa tatu hajui, wa nne Singida. Haya, hao wawili hawaeleweki. Amemaliza hivyo, sijataka kumalizia hapo alipoandika, lakini ni mtazamo wake. Wakati X huku ama Twitter zamani, Paul Gregory anasema naitwa Isa kutoka Geita, anasema naona Simba, Yanga, Azam na Singida, kwa maana akimaanisha Simba wa kwanza, Yanga wa pili, Azam wa tatu, Singida wa nne. Anasema ndio watakaotuwakilisha, maana hizo ndizo zilizowekeza sana ndani ya uwanja. Lakini Mahundi anasema Yanga bingwa, Simba ya pili, Azam ya tatu, Singida ya nne. Omari anamaliza kwa kusema kuwa ni vigumu sana kutabiri, ila kwa mimi mpaka sasa bingwa ni Simba tu. Mbwaduke, mtazamo wako wewe nini?
Yeah. Kwanza inafurahisha kwamba ni wafuatiliaji wazuri, lakini wanasahau kwenye msimamo. Wengine tuwakumbushe, Tabora sio ya kuitoa kama zilivyokuwa timu nyingine, kwa sababu tazama tofauti ya pointi. Wamecheza mechi 21 yote na Singida Black Stars. Wanaichallenge Singida kwa sababu tofauti pointi ngapi? 4. 4 unazungumzia mchezo mmoja, unazungumzia na sare.
Moja, miwili, shughuli imeisha.
Yes, lakini hapa juu hivyo hivyo. Lakini tusiingilie maoni yao, isipokuwa tu kwenye msimamo kweli inaonyesha ni very tight. Unajua msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara inakamilika, bingwa na anayefuatia Azam kulikuwa na tofauti ya pointi 11. Sababu pointi 80 kwa pointi 69. Alafu watatu na wa pili walikuwa na pointi 69. Ila sasa kutoka watatu wa nne kwa Coastal Union pointi 43 kulikuwa na tofauti ya pointi 26. Lakini leo hii ukiangalia hapa tunapozungumza status iliyopo, hadhi kwenye msimamo, tofauti sio kihivyo. Tazama pointi 55, 51, halafu kuna 44. At least pale kuna pointi ngapi kutoka 44?
38, 34.
Yes, 38, 34. Yaani tofauti ya timu moja na nyingine, tofauti ya points kwa sasa haiakisi kwamba ukiangalia ya msimu uliopita baada ya msimu kumalizika kulikuwa na gap kubwa kati ya bingwa kwa mfano na timu ya pili kwa sababu pointi 11, lakini ya pili na ya tatu na timu ya nne tofauti pointi 26 ambayo ilikuwa ni Coastal Union. Lakini leo hii unaona ushindani ulivyokuwa mkali, na ndio maana hata katika maoni yao unaona hawajafanana sana, kwa sababu kila mmoja ana maoni tofauti kutokana na ushindani mkali uliopo.
Shukrani sana Mbwaduke, atapata wasaa pia mwingine wa kujadili mengi zaidi kwenye uga wa michezo. Asante.
Shukrani.
Naam, ni Ramadhani Mbwaduke nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunayatazama kuelekea michezo mikubwa ya Ligi Kuu NBC ambayo itafuata na itakujia live kwenye kisimbuzi cha Azam. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Ligi Kuu NBC itaendelea hapo kesho Jumatano kwa michezo mitatu kuchezwa, ambapo kule Singida mwenyeji Singida Black Stars yeye atakuwa anamenyana na Mashujaa FC. Wakati huo kwa upande wa michezo mingine mikubwa pia ambayo inafuatiliwa ni pamoja na huo. Hii leo makocha wa timu zote mbili wamezungumza pia kuelekea mchezo huo.
Mimi kama coach ni ile kitu ambalo matayarisho ambayo timu yangu iko nayo sasa hivi ni ile tunasema kwa lugha ya Kimombo mental strength.
Kwa sababu sasa hivi nikiangalia sana wapinzani, especially wakati tunacheza nyumbani, of course wapinzani wetu wanakuja na muundo wa mchezo ambao unaitwa compact ama counter football, yani wanaweka vizuizi ambao sasa hivi kama team ni mafunzo ambayo tumejifundisha vizuri na tuko na good awareness tukienda kwa mechi yetu na Mashujaa. So jambo ambalo naleta timu yangu ni ile psychological awareness kwa lugha ya Kimombo, ili tuweze kuwa na ile udhabiti wa kuweza kuelewa muundo ambayo wapinzani wetu ama vikwazo ambao wapinzani wetu wanatuwekea hapa nyumbani ili tuweze kupata zile point tatu.
Tuko responsible kwa matokeo yote yaliyopita. Tunaelewa kabisa wapinzani wetu wanapokuja kucheza na sisi nyumbani, mechi zinakuwa ngumu, na tumepata alama 2 kwa michezo miwili tuliocheza nyumbani. Tunawahakikishia mashabiki wetu ya kwamba michezo miwili iliyopita tumesha yafanyia kazi yale mapungufu yetu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunawaahidi alama 3 kesho.
Maandalizi yako vizuri mpaka sasa hivi, wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya huo mchezo, na kila mmoja wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo sasa kwenye mchezo wa kesho na Singida. Kila mechi inakuwa na mipango yake. Tumecheza na Yanga tumepoteza, lakini pia sasa hivi tumeiacha hiyo kwa sababu tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuweza kupata point. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa mchezo ujao na Singida kesho kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Kama timu tumejiandaa vizuri kwa sababu mazingira hayatofautiani sana na kule Kigoma tunapotoka. Kwa hiyo mazingira sio tatizo. Tunachoamini walimu wetu wamefanya marekebisho ya mchezo uliopita kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu unaofuata. Kwa hiyo tunaamini mbinu ambazo wametupa walimu wetu na benchi zima la ufundi tutazifanyia kazi vizuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Mbali na mchezo huo, timu ya Kagera Sugar inatarajiwa kucheza dhidi ya KMC FC kwenye uwanja wa Kaitaba kule Bukoba, ikiwa ni miongoni mwa michezo mitatu mikubwa itakayopigwa hapo kesho. Mchezo huo utakuja live kwenye kisimbuzi cha Azam kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Makocha wa timu zote wamezungumza kuelekea mchezo huo.
Tuko tayari katika mchezo huu ambao unachezwa kesho majira ya saa 1 jioni. Hakuna pressure kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo. Kikubwa ni kufata zile njia ambazo mwalimu Medo alikuwa akifanya. Hauwezi kutoka nje ya yale ya mwalimu kwa sababu muda ni mchache sana.
Hamna kukata tamaa bado, kwa sababu tuna mechi 9 bado mkononi. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kufanya chochote.
Hali ya kikosi changu kiujumla kiko salama. Tunaamini sisi kama KMC sio Kagera Sugar tu. Isitoshe hata mchezo ambao uliopita tumetoka kucheza ulikuwa ni mchezo ambao tumecheza na mtu ambaye yuko kwenye mstari wa mwisho kabisa. Lakini kikubwa kwamba kila mchezo unapoenda kucheza, jinsi gani unamheshimu mpinzani wako. Usimdharau kwa sababu yeye yuko mwisho na wewe uko juu. No. Huenda mkapishana, yeye akaenda juu, wewe ukarudi chini.
Kwanza tunakiri ligi ni ngumu. Hiyo pia inatupa morali ya kutosha kuelekea kwenye michezo yetu inayofuata. Tukiangalia kwenye table jinsi tulivyo, hatuko sehemu salama. Hatuko sehemu salama. So sisi kama KMC tumeliangalia hilo kwa makini na tunajipanga kadri ya michezo inavyozidi kwenda ili tuweze kutoka sehemu tulipo kusogea juu zaidi.
Mbali na michezo hiyo miwili, mapema hapo kesho kuanzia majira ya saa 8 mchana katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, Fountain Gate kutoka kule Manyara wao watacheza dhidi ya Tanzania Prisons kutoka kule Mbeya. Makocha wa timu hizo pia ni miongoni mwa waliozungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo hapo kesho.
Maandalizi iko juu, iko nzuri sana na vijana wako tayari kwa mchezo. Tunasahau ile iliyopita, lakini tunaangalia ile ya kesho ndio muhimu kwa sasa. Kidogo tu ile tulipata majeruhi siku ile ya Tabora, mchezaji wetu mmoja Pandu aliumia, lakini kwa sasa majeruhi ni ya kawaida dogo dogo, haikosi kwa timu yote.
Msimu huu uko tofauti kidogo na misimu mingine iliyopita. Si issue ya Prison tu, nadhani timu nyingi zina struggle kwenye season hii, sisi tukiwa ni wamoja wapo, lakini hatuko mbali. Unaweza kuona timu kama ikishinda mechi mbili, mechi moja ama mbili inaweza kuja mpaka nafasi ya 6 ya 7.
Tumejipanga vizuri sababu hizi mechi ni kwetu, kila mechi finali. Lazima tushinde ili tuende juu. Hii situation inayoendelea hapa kwa timu yetu si wenyewe tuipende wachezaji. Ndio maana tupo kwa ajili ya kufight. Tupo hapa Babati kutafuta alama tatu.
Mbali na michezo hiyo ambayo itapigwa hapo kesho, tutazame pia JKT Tanzania ambapo leo hii ilikuwa ni siku ya kukutana na waandishi wa habari ama JKT Media Day, ambapo kupitia tukio hilo kocha wa kikosi hicho Ahmad Ali amekiri ugumu uliopo kwenye ligi kuu NBC, huku akisema kuwa kumekuwa na ugumu wa kupata matokeo mazuri kwenye karibu kila mchezo ambao unachezwa.
Naamini kwenye maisha yangu ya ukocha ndani ya miaka 7 ya nyuma huko, nafikiri mwenendo wa msimu huu umekuwa mgumu sana na umekuwa bora sana. Nafikiri kama kuna msimu bora, kama kuna msimu mgumu, nafikiri huu ni msimu mgumu sana. Tunakwenda raundi ya 22 kwenda kucheza mechi kesho kutwa na Ken Gold, lakini ukijaribu kuangalia table ilivyo mpaka sasa hakuna uhakika wa mtu ambaye unasema huyu kashuka, huyu anacheza playoff. Tunaachana pointi 3, 2, 1. Ukitoka hapo angalia ile ya watu wa juu wanaogombea ubingwa ni 1 point mpaka sasa, lakini misimu ya nyuma huko unakuta mechi 8 au 9 zimebaki au 7 tayari tulishasema fulani anazidi pointi 10, wengine huyo ni bingwa. Fulani kazidiwa pointi 30 chini aishashuka. Lakini moja ubora unaozungumzia ndio huo, lakini mpaka sasa hakuna mtu ambaye yuko comfortable. Hata mimi leo niko kwenye position number 6 lakini siko comfortable. If nime lose one game or two games nitakuwa kwenye yellow au red. Kwa hiyo kuna ubora upo. Kama mwalimu we need to work out. Hapana kulala muda wote, muda wa kupumzika unakuwa mchache sana. All the time new idea, new idea, kuwafanya wachezaji kuwa bora, kuifanya timu yako kuwa bora kwenye kila momentum, kila mechi. Kwa hiyo ubora huo ndio sababisha hata sisi walimu tuwe kwenye ubora huo ambao ligi sasa ipo, wachezaji wawe kwenye huo ubora huo. Consistency lazima iwepo kwa sababu ya top league na tough league jinsi ilivyo. Kwa hiyo ubora ni mkubwa sana.
Utaona jinsi gani ligi ya safari ni ngumu, kwa sababu kila timu imejipanga kupata matokeo, kila timu ina malengo yake ambayo amejiwekea. Kwa hiyo na imani kwa jinsi ambavyo walivyojipanga na mwenendo wa ligi inavyoenda, nikiri tu ligi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama umejipanga vizuri utapata matokeo, kama haujajipanga ndio hivyo, itakuwa inakula kwako, kukutana na watu wanakunyosha.
Msimamo wa ligi kwa jinsi ulivyokaa uko very tight sana. Ukiangalia point ambazo timu nyingi tuko nazo, yani ukiluzi mchezo mmoja wenzako akiwini unaweza ukajikuta upo chini. Ukiachana na wale teams ambazo tayari zina point 30 plus, hazipo kwenye pressure sana kama ambapo timu zingine zipo. Kwa hiyo kila mchezo ni muhimu kwa sasa kuhakikisha kwamba unapata point ili kuzidi kujiweka kwenye position nzuri zaidi.
Mwenendo wa ligi ni mzuri na ni mgumu, kwa sababu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kama JKT sasa hivi kidogo tuko juu, lakini ukiangalia wa chini yetu pointi zinafuatana. Kwa hiyo unaweza kusema ni mzuri afu bado ni mgumu, kwa sababu mtu yote akishinda anatoka chini anaenda juu, na wewe wa juu kama usiposhinda unaweza ukajikuta unatoka juu na kuja chini. Kwa hiyo ligi ni ngumu lakini ni nzuri, kwa sababu unapopata ligi ngumu kama hivi ndio unapata timu ya taifa nzuri. Kwa hiyo alhamdulillah ligi nzuri.
Ligi ni ngumu, ukiangalia timu zimeachana nafasi, yani zimeachana pointi chache. Hata alokuwa chini ana uwezo wa kuja juu na alokuwa juu pia ana uwezo wa kushuka chini. Kwa hiyo ligi bado ni ngumu. Ligi ni ngumu.
Naam, asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Hayo ni miongoni mwa makubwa tulionayo hii leo, lakini ratiba ya mwendelezo wa ligi kuu NBC ni kama ambavyo unaiona. Fountain Gate pia watakuwa mchezoni hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Singida Black Stars pia watakuwa ni wenyeji wa Mashujaa. Mchezo utapigwa majira ya saa 10:15 mchana. Lakini Kagera Sugar pia watakuwa na mchezo hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. Hii ni sehemu ya michezo mikubwa ambayo utaishuhudia hapo kesho na itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekujuza, lakini tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea, miongoni mwa nitakayokujuza ni pamoja na haya. Yanga Mwanza waweka mikakati ya kuipokea timu yao tayari kwa mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC. Na kuelekea Mashemeji Derby, ligi kuu Kenya iko moto. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kikosi cha timu ya taifa kwa upande wa wanawake, yani Twiga Stars, kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa kufuzu kombe la mataifa Afrika kwa upande wa wanawake, yani WAFCON 2026 dhidi ya Equatorial Guinea. Kuelekea mchezo huo, kocha wa kikosi hicho Bakari Shime amezungumza na mwenzangu Doris Marianga na hii ni sehemu ya taarifa hiyo.
Hivi ndivyo wanavyomaliza wachezaji pamoja na viongozi ambao wameambatana na timu ya taifa ya Tanzania, yani Twiga Stars, tayari kabisa kwa mchezo ambao utapigwa kesho. Haya ni mazoezi ya mwisho ambapo leo kikosi cha Twiga Stars kilikuja kwa ajili ya kuangalia uwanja huu na kufanya mazoezi kama ilivyo kawaida za taratibu za mchezo wa mpira.
Wachezaji wako vizuri, hali ya wachezaji iko juu kabisa kama ambavyo umeona. Tumejaribu kukumbushana baadhi ya mambo muhimu ya mchezo huu. Tumejaribu kupitia mapitio ya mechi yetu iliyopita, mapungufu yetu yalikuwa ni yapi, lakini kwa muonekano wa nje maanake wachezaji wako tayari, wako vizuri, wana hamu ya huu mchezo na wako tayari kabisa kwa ajili ya kucheza hii mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tuwaombee waamke salama, tukafanye matayarisho ya mwisho darasani, then tuje kiwanjani kwa ajili ya kupigania matokeo yetu.
Ya kumekuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi chetu. Kadri miaka inavyozidi kwenda unaweza kuona tumekuwa na ubora mkubwa na kwa miaka karibuni unaweza kaangalia hata zile timu 10 bora kwenye ranking, kwa maana ya ranking ya CAF, tumezifunga karibia timu 5, kwa hiyo sio jambo dogo. Unaweza kuona hata mechi yetu ya kwanza ambayo tulicheza na Equatorial Guinea, hawa ni mabingwa mara mbili wa Afrika, kwa hiyo ni moja ya vigogo wa Afrika kwenye soka wanawake kwa wale ambao hawajui. Lakini unaweza kuona jinsi walivyo struggle kwenye mechi yetu ya kwanza ambapo tulishinda goli 3-1. Na ndio maana unaweza kuona kwamba pamoja na kwamba tulishinda goli 3-1, sisi tuliona kwamba bado mechi haijaisha. Kwa hiyo tumeipa uzito mkubwa mechi hii ya marudiano kama unavyoweza kuona, na mimi kama katibu mkuu wa shirikisho ni miongoni mwa msafara ambao uko hapa, lakini tumekuja na delegation kubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Yote ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kazi ambayo tulianza nyumbani. Na kwa wasiojua ni kwamba qualifiers za mwaka huu zina umuhimu mkubwa kwa sababu hizi zinaitwa WAFCON 2026 ambazo zitachezwa kule Morocco, lakini ndo qualifiers ambazo zitatoa timu 4 za Afrika zitazoenda kombe la dunia kwa maana ya 2027. Kwa finali za mwakani za Morocco ambazo zitakuwa na timu 12, zile timu ambazo zitakuwa zimeingia nusu finali zitapata nafasi ya kushiriki moja kwa moja kombe la dunia, lakini kutakuwa vile vile kuna nafasi mbili ya kucheza playoff kwa maana ya wale ambao watakuwa na nafasi ya 5 na nafasi ya 6. Kwa hiyo unaweza ni jinsi gani ambavyo mechi yetu ya kesho ni muhimu, kwa sababu moja ya malengo ya soka wanawake ni kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza tunafuzu fainali za kombe la dunia 2027, na hatuwezi tukafuzu kwa maneno. Ili tufuzu lazima tuonyeshe namna ya kufuzu. Kwa hiyo ni muhimu kesho kuweza kumaliza ile kazi ambayo tulianza nyumbani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama wachezaji wote ni wazima wa afya, hakuna ambaye anaumwa. Cha pili, hali ya hewa sio mbaya, ni hali ya hewa nzuri ambayo ipo kama Dar es Salaam tu. Kilichobaki sisi kama wachezaji kusikiliza maelekezo ya mwalimu na kwenda kupambania nchi kesho.
Kilichobaki ni sala pamoja na maombezi kwa ajili ya wakilishi hawa wa Tanzania hapa Equatorial Guinea. Mimi sina la ziada, Doris Maliaga, na nyuma ya kamera kuna Veronica Manywele.
Naam, mbali na hilo tutazame lingine. Wakati klabu ya Yanga ikitarajiwa kusafiri hapo kesho kuelekea kule Mwanza tayari kwa mchezo dhidi ya Pamba Jiji FC wa Ligi Kuu ya NBC utakaochezwa siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, viongozi wa matawi ya wanachama wa klabu hiyo kutoka pande za mbalimbali za mkoa huo wa Mwanza wamekutana kwa ajili ya kuweka mikakati maalumu ya kukipokea kikosi hicho. Wakizungumza baada ya kikao hicho, viongozi wa matawi wakiongozwa na mratibu wa matawi yote ya huko Mwanza Kija Malingu, licha ya kubainisha mpango wa mapokezi yao kuelekea hapo kesho, amesema kikao hicho kimejikita katika kuhamasisha ulipaji wa ada kwa wanachama.
Ni juma la heka heka jijini Mwanza. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wanaposubiri kwa hamu ujio wa timu yao tayari kuikabili Pamba Jiji mwishoni mwa juma.
Nina shauku ya kufika hiyo Ijumaa kwenda kuingia uwanjani kuisapoti timu yangu nikiwa na imani lazima ushindi tupate, japo Pamba ni timu ya jijini Mwanza ambapo ninaishi, lakini kwa upande huo ninaiombea Yanga ushindi wa kutosha.
Viongozi wa matawi ya Yanga walali, vikao na simu hazipoi. Hapa ni sehemu tu ya kikao cha maandalizi ya kukipokea kikosi.
Vikao vyetu vinawashawishi ambao hawajakata kadi, basi wanakuja kwa ajili ya ukataji kadi.
Tusiwe wale wanachama ambao wa bendera fata upepo, tujitahidi sana kujitokeza.
Ndiyo, safari na mafanikio ya klabu ni pesa, na Msingi wa kipato ni ada za wanachama.
Lazima ulipe ada, na ada ndio inatusaidia kulipa mishahara ya wachezaji wetu. Kama ilivyo kwenye katiba yetu, sisi wanachama tuling'ang'ana tubakiwe na 51%, afu anayekuja kuwekeza awe na 49%. Sasa tunaomba sasa, ili klabu yetu tuisaidie na viongozi wasihangaike, inatakiwa tulipe ada. Kwa hiyo maazimio tuliyoyatoa makubwa ni kuhakikisha kila tawi linafikia kiwango angalau watu 100, na sasa hivi isibaki inatolewa kila mwaka.
Kama hautaki kuwa mwanachama wa Yanga, basi tunaomba ulipie ushabiki ili klabu yetu ipate mapato ya kujiendesha. Kwa hiyo kama mtu pia haujawa shabiki, ni mtu wa kawaida ila unajiita mwana Yanga, tunakukaribisha kujiunga, aidha uwe mwanachama ama uwe shabiki.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Mechi tano kati ya mechi nane za raundi 22 ya Ligi Kuu Kenya zilishuhudia sare, ikiwemo mechi kati ya Gor Mahia dhidi ya Bidco United. Aidha, rekodi nzuri ya kocha Etienne Ndayiragije ya kuongoza mechi 13 pasina kupoteza mchezo hata mmoja iliitiwa doa na Mathare United. Kenya Police kudondosha alama ni faida pia kwa Tusker ambao wapo nafasi ya pili wakiwa na mchezo mmoja zaidi dhidi ya Shabana hapo kesho Jumatano. Zan Mohamed kutoka Kenya anaangazia zaidi kuhusiana na hilo.
Raundi ya 22 zilichezwa mechi 8, 5 zikiishia kwa sare. Wananyaraka wa Posta na wazalishaji sukari wa Mara walifungua raundi ya 22 katikati ya wiki kwa sare ya goli 1. Faustin Ojambo Samaki aliwaweka kifua mbele Posta dakika 32.
Kona yao ya pili kati Sokesa anaileta ndani, ametoka langoni, amekosa. Wanajaza kitu kimiani kule. Faustino Jambo Samaki anaonja ladha ya sukari ya Mara.
Hata hivyo, Christopher Raila akawarejesha mchezoni kwa goli la kwanza akiwa Mara Sugar.
Steve Otieno.
Ulinzi Stars na Kariobangi Sharks ilimalizika kwa sare tasa, timu zote zikitengeneza nafasi za kupachika magoli. Mabingwa mara 12 AFC Leopards walivutwa mashati na bingwa mwaka 2009 Sofapaka kwa kulazimisha sare ya kutofungana.
Mekatwa kwanza, Kipkemoi Rogers amekataa Samuel Semo Mbaja. Edward Omondi Ondimo ameipata mbele ya Peter Maker sasa. Ondimo ameikataa Levis Opio Junior.
Gor Mahia na Bidco United nao pia walilazimisha sare ya kutofungana kutokana na nafasi ambazo walitengeneza. Paul Kinyanjui alizima rekodi ya Police FC michezo 13 bila kupoteza kwa kuwapa goli la ushindi Mathare United dakika ya mwisho kabisa.
Paul Kinyanjui, Mathare siku zote imenyanyuka. Alikuwa amekaa pale nje.
Nairobi City Stars na FC Talanta wakafunga sare ya 5. Goli la Vincent Owino liliwaweka kifua mbele Simba wa Nairobi kipindi cha kwanza.
Vincent Otieno Owino anawatanguliza Simba wa Nairobi City Stars.
Emmanuel Osoro aliwapa alama moja Talanta kwa goli la 10 msimu huu.
Ni yule yule Emmanuel Osoro.
Zani Mohamed, Azam Sports.
Usisahau kwamba michuano hiyo ama ligi hiyo unaishuhudia pia moja kwa moja kupitia kisimuzi cha Azam. Washindi wa pili wa mashindano ya Afrika kuwania kufuzu kombe la dunia kwa tenis watu wenye ulemavu kwa kutumia viti mwendo yaani wheelchair wamewasili nchini alfajiri hii leo Dar es Salaam.
Tumekuja kuwapokea hapa maana wameliheshimisha taifa la Tanzania kwa kushiriki hayo mashindano ambayo yamefanyika Morocco, na tunashukuru sana kwa sababu ya heshima yao wamefanikiwa kufuzu kuelekea kombe la dunia litakalofanyika nafikiri mwezi wa 5 huko Uturuki. Na sisi kama BMT, Baraza la Michezo la Taifa, Tunataka kuwahakikishia kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano katika maandalizi yote ambayo watakuwa wanayafanya, na serikali hii ya awamu ya sita itakuwa bega na bega kwa ajili ya kuwasapoti kuhakikisha kwamba wanafanikiwa.
Tumefanya vizuri kwa kweli, hatukutegemea. Mashindano yalikuwa ni magumu, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu. Tumetumia changamoto zetu kama faida ili kuonyesha kuwa na sisi pia tunaweza. Napenda kuambia Watanzania wawe pamoja na sisi kwa sababu tunafanya vizuri pia tukiwa tunaenda kwenye mashindano, hakuna siku ambayo tunaweza kuwaangusha. Kwa hiyo tunaomba wadau pamoja na serikali wasituangushe, kwa sababu sisi tunawategemea wao na sisi bila wao hatuwezi kufanikiwa hapa tulipo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa support kubwa ambayo tuliopewa, japo tumeenda na wachezaji wawili, lakini nao wamefanya mambo mazuri. Kwa Tanzania imekuwa ni nchi, kwa Afrika imekuwa ni nchi ya pili katika leo mashindano. Mashindano haya yalikuwa na takriban nchi 8 ambazo za Afrika ambazo yanafanyika Morocco kwa kufuzu kutafuta tiketi za kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Kuangalia upande wa Asia vile vile yanafanyika Sri Lanka mashindano kama haya, na Amerika yanafanyika Uturuki, na ukiangalia Europe vile vile, upande wa Europe vile vile wana zoni yao ambayo yanafanyika vile vile kwa ujumla. Haya mashindano yanajumuisha kwa mabara yote manne. Kwa hiyo mshindi wa kwanza na wa kiume na mshindi wa pili wa kike wanaenda kushiriki mashindano haya ya dunia mwezi wa 5 nchini Uturuki.
Asante kwa kuendelea kufuatilia MSHIKEMSHIKE. Twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Diwani wa kata ya Chang'ombe wilaya ya Temeke Kelvin Abiudi ameandaa mashindano ya Diwani Chang'ombe Cup yatakayoanza Machi 4 mwaka huu katika uwanja wa Gwambina, Dar es Salaam, huku lengo la michuano hiyo likiwa ni kuleta umoja katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Lengo hasa ni kuwaleta watu pamoja, na hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu tunajua kila mtu anakuwa anawiwa au anaguswa kufanya matendo ya huruma au ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo nikaona katika kipindi hiki cha Ramadhani nisiwaache watu bure, na mimi pia nifanye hii ikiwa kama sehemu ya sadaka yangu au katika kujitolea katika jamii kwa kuwagusa vijana wenzangu kwa kuwaletea hii Ramadhan Cup ambayo mshindi wa kwanza atapewa ng'ombe mzima, mshindi wa pili atapata mbuzi wawili, lakini mshindi wa tatu atapewa mpira. Na kama mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi, basi tutajitahidi hata kwenye hizo zawadi kuziboresha zaidi.
Mashindano yetu tunategemea kuanza tarehe 4. Tutaanza kwa njia za makundi, lakini tunategemea kabla ya mwezi huu wa tatu kumalizika na mashindano yamemalizika. Na hii kwa sababu ya kwamba zawadi tulionayo ni zawadi ya ng'ombe, na ng'ombe tunafahamu ni kihusika cha mboga. Kwa hiyo katika hali ya kupunguziana makali, hali ya kufurahia pamoja na kuonesha kwamba tuna furaha pamoja ya sikukuu ya Idi, basi tulikuwa tutoe zawadi hiyo ili familia ziweze kufurahi pamoja.
Halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imeanza kukarabati miundombinu ya michezo ikiwemo viwanja vya michezo vilivyopo wilayani humo, lengo likiwa ni kuvifanya viwe bora zaidi. Taarifa yake Fatma Harub inaarifu zaidi.
Tayari halmashauri imetenga pesa kwa ajili ya uboreshaji wa maeneo ya michezo katika maeneo ambayo yapo kwenye kata zetu. Lengo letu kila kata kuwe na eneo linalofikika na lenye kiwanja ambacho kinaweza kutumika vizuri kwa wananchi wetu. Maana yake ni kwamba kimesafishwa na kimewekewa magoli. Nitumie fursa hii pia kuzungumza na wadau mbalimbali. Niwakaribishe sana Kigamboni. Kigamboni tuna maeneo mengi sana ya michezo ambayo wadau wetu wanaweza kuja kuwekeza kwa maana ya kusafisha na kujenga viwanja mbalimbali ambavyo wananchi wanaweza kutumia, lakini pia wadau nao wakapata fursa ya kufanya biashara mbalimbali.
Tuko hapa katika zoezi la kufanya maboresho ya uwanja huu wa Alhaji Aboud Jumbe au maarufu kwa uwanja wa Machava. Hii yote ni katika harakati ya kukuza mchezo wa soka katika wilaya yetu. Uwanja huu ni uwanja maarufu sana kwa Dar es Salaam. Nadhani wale wapenzi wa mpira wanaufahamu vizuri, na ni uwanja tegemeo kwa wilaya yetu ya Kigamboni.
Tumeamua kutengeneza uwanja huu ili kujua kwamba Tunajua sasa hivi michezo ni ajira, na Mama Samia rais wetu mpenda kila siku anasema tuwasaidie watu wa michezo, tuwasaidie vijana katika uwanja wa michezo. Sasa uwanja huu tulivyoutengeneza, tunaweza tukacheza timu tano tofauti katika uwanja mmoja.
Tutazame sasa iliyojiri kimataifa. Klabu ya Galatasaray ya Uturuki imepanga kumfungulia mashtaka kocha wa Fenerbahce Jose Mourinho kwa kutumia maneno ya kibaguzi baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa dabi ya International iliyomalizika kwa suluhu Jumatatu Februari 24 mwaka 2025 nchini Uturuki. Taarifa ya Galatasaray imesema Mourinho mwenye umri wa miaka 62 tangu ajiunge na miamba hiyo ya Uturuki amekuwa na maneno ya dharau kwa Waturuki, na jana alinukuliwa akisema kuwa benchi la ufundi la Galatasaray walikuwa wanaruka kama nyani. Galatasaray wameenda mbali zaidi na kusema kuwa watapeleka malalamiko yao UEFA na FIFA, huku mpaka sasa Fenerbahce ikiwa haijatoa tamko lolote kuhusiana na sakata hilo, huku wakishika nafasi ya pili wakiwa nyuma kwa alama 6 dhidi ya Galatasaray kwenye msimamo wa Super League 2024-25. Na muda huu tukaangalia kilichojiri kwenye semina ya mchezo wa vikwazo ambako mwenzetu Hassan Mvula alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika msitu wa Mabwepande, pembezoni kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Kianza kwa namba. Kwa namba kuna namba moja hii hapa.
Washiriki wa mchezo wa mbio za vikwazo wakiwa katika mazoezi makali chini ya wakufunzi mahiri.
Nakumbuka wote jana tulikuwa tukiona kwenye projector.
Abdallah Chapa ni mratibu wa mafunzo ya mchezo huu, anaelezea namna ambavyo semina hii inavyoendelea.
Leo ni siku ya pili katika kozi za OCR ambazo ni kozi ambayo inachukua kwa muda wa siku 3. Leo ni siku ya vitendo. Jana ilikuwa ni siku ya theory, leo ilikuwa ni siku ya vitendo na kesho pia itakuwa ni siku ya vitendo. Mchezo wa OCR kama tulivyosema ni mchezo wa vikwazo, ni mchezo mpya ambao kwa Tanzania tunasema ni mchezo ambao una nafasi nyingi za kuweza kutangaza nchi yetu.
Helen Kahaya, afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, anaelezea namna washiriki wanavyoendelea kuyapokea mafunzo ya mchezo huu.
Lengo la mafunzo haya ni kutambulisha mchezo huu Tanzania. Kama tunavyojua mchezo huu ni mgeni. Kwa hiyo kwanza tunafurahi na ni umewapa washiriki nafasi ya kujua zaidi, lakini pia kutangaza.
And then you can move with your hips, and then you can move to the next one. Good? This.
Waswahili wanasema nazi ukunwa kabla ya kuliwa. Haikuwa kazi rahisi kwa washiriki hawa. Siku ya pili ya semina kwa vitendo ya mchezo wa mbio za vikwazo, washiriki ni hawa wanaendelea kupatiwa maelekezo na utaalam na ujuzi zaidi. Pindi watakapotoka hapa, sina shaka mchezo huu utakuwa umepata walimu wazuri wa kuweza kuufikisha katika jamii, hususan mashuleni na kokote kwingineko. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache machache kati ya mengi tuliokuwa nayo ni pamoja na haya. Azam FC yadai ilidhamiria kupata ushindi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi chake chaingia kambini leo kujiandaa dhidi ya Namungo. Ligi kuu ya NBC kuendelea kesho kwa michezo mitatu kupigwa, Singida ikivaa Mashujaa, Kagera Sugar na KMC, huku Fountain Gate ikicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na kocha Jose Mourinho aingia matatani Uturuki. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, uwe na usiku mwema.